Tukifika kwa conjugal rights mnafanyaje?
Normal.
Kiaje noma aje? That's what I want to know.
Kwani the only difference ni the Mr. Dixon peke yake ndo hakuna. Hiyo tu. Peke yake.
And how can you be certified kama hakuna Mr.
The rest ni normal.
Dixon?
Hey.
How? Tell me.
Hey. Bora G-spot imefika. The rest ni sumu.
No, Subi, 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 Subi. There's something I'm not getting here. How can you reach the cheese bot kama hakuna Mr.
Ha.
Dixon?
Hey. Sikia huyu.
Ah, mbona mnaniangalia? Tell me, there is something yenye nafaa kujua hapo, unaona?
Trust me, hata kuna wenye wako na Mr. Dixon na bado hawafiki G-spot.
Kwenda.
100%.
Kwenda. Okay.
100%. Si mko nao, mbona wanatutafuta bado? Why are they still looking for us?
Yes, itakuwa mtu wangu hapa matari shako, niko na mama hapa. Ama ufanye introduction.
Hi guys, tuko na baba hapa. Fanya introduction.
Okay. Hello, niko na mama hapa, fanya introduction.
Hi guys, this is Cool Kids Family. Fanya introduction.
We, hapo kuna beast. So, guys, mi ni beast, she's a beastress. Umesikia?
Yes.
So, tuko hapa, tuna appreciate sana for the support. Nilikuwa nimewambia hapa niko na mgeni, beshte yetu, a dem girl mwenye anapenda magirls. Unaona? Lakini ako na mmoja.
Yes.
Umesikia? So, tunataka tuwafika hapa as a family to interact na family nyingine. Sijui kama amekuja na mama ama amekuja na baba ama amekuja peke yake. Unaona? So, wacha tu tumuite, then we call it a day. Unaona? Mami, are you ready?
Yes. Very much ready.
You are ready?
Yes.
It's okay. Sasa tumpe space. We, Sabi, kuja. Nishakuita jina na sasa sijui utakuja kufanya introduction gani na tayari nishaambia watu penye unaitwa. Acha nisogeze hii kidogo tu. Hey. Mmeona? Mmeona mahali safi mahali? Mmeona? Sitaki kusema kitu. So, mambo?
Poa.
Uko fiti?
Kofiti.
Thank you and welcome to this family. We appreciate for your kwa kukuita na umeitika ukakuja. Is that okay?
Yes.
Mimi nishasema majina. Unajua maybe nimechoma, unaona? Yeah, kuna ile jina yenye unapenda watu waikuita. Hebu fanya introduction moja fiti hapo.
Hi fans, naitwa Subira or Subi.
Oh, Subi. That okay. So umesikia sio Sabi, ni Subi. Is that okay?
Yeah.
Yeah. Subi, nikuulize. Mimi niko na mama. Ndio huyu hapa. Wewe umeacha wako wapi?
Wangu wako hidden. Wangu wako hidden.
Okay. When are you planning to bring her on the screens?
Soon. Soon enough. Si mbali sana. Lakini for now, acha akae off. Akae off.
Actually guys, kama wewe ni mtu wa TikTok, I think umepata next sura mahali. Huyu ni msichana from Egerton University. She's a girl who like girls. Is that okay? Maybe nimesema vibaya. Hebu fanya introduction hiyo side pekee, hiyo section. Who are you? Are you a girl? You like girls or you are a lesbian? Which is the best term to use?
Hey. My orientation is a lesbian. Yes.
You are a lesbian.
Yes.
That's very much okay. You are okay with that?
Yes.
Oh, that's nice. I can't imagine. We, unajua naweza wa separate, unaweza niibia mama.
Hapana.
I see.
No.
Eh? Oh, nini ilikufanya ukakuwa a lady who is not straight, who go for ladies?
Nilijipata napenda mademu. I'm more comfortable with them.
So unaogopa wanaume?
Hapana.
Eh.
I'm not attracted to them. Hivyo tu.
It's okay, it's okay.
Siogopi wanaume, by the way.
Eh.
I have most of my friends are men. I interact with them but not in relationships.
You know mimi nikiwa na mama hapa, what I see, hebu ende mwendeshe baiskeli huko nje.
I want us to talk now like people who are above 18 years. No. Let us talk now as people who are above 18 years. Nilikuwa na mabrother zangu hapa nimewafukuza because we want us to talk as mature people. Is that okay? Aha. When mimi nikiwa na mama hapa, huu ni msichana. Na Enredi akikuja ongeza hapo, mimi nikiangalia hivi naona potential ya mtu mwenye na naweza chumbia ama mtu mwenye naweza katia. Is this, hii ni opposite gender, is that okay? Sasa wewe ukiwa na opposite gender like me, how do you view them? How do you feel them? Unaona aje?
Normal.
Normal kiaje?
Normal people.
Ehe.
See, they're just normal people.
Okay, na wakati uko na karibu na dem unaona unaangalia aje?
Bado normal.
Okay.
Bado tu ni normal.
Hii issue ama hii station ilianza lini ama from the time ukiwa mdogo?
Kitambo, lakini sasa sikuwa najua sasa ndio kukuwa lesbian. Unapata kuna vitu ulikuwa unafanya automatically, lakini
Vitu gani? Unajua hizi vitu sasa ndio tunataka kujua so that hata kama kuna mtu hapo nje ameanza kuzifanya agundue, au
no, unaona msichana fulani hivi, you just want to be around them. Unaona? Yaani unataka tu kukaa nao, kupiga story nao, kuongea nasty things na wao. Lakini when I do that with the other gender, I feel bad. Hata si feel bad, hata siwezi waalau wafike to that extent. Sasa ni kitambo tu hivyo ndio ikaendelea ikaendelea, but low key nimenyamaza, sijui actually pia mi sijui ni nini. Mi hata sielewi, sikuwa najielewa ati ndo nafanya hivyo. Sa hivyo hivyo mpaka high school. Sasa high school ndo cases zikakuwa mingi, si zangu, za other people. Ndo I was like, kwani hii ni nini? Ndo nikarealize ni vitu nafanyanga on normal days zenye zina harm watu.
So wewe unazifanya tu in a normal basis, lakini on the other side they are illegal. Yani, oh, not illegal. Some people take them as legal things.
'Cause obviously shule ilikuwa illegal. So hiyo girl girl relationship ilikuwa illegal. So na set nilikuwa kwa relationship that time, nikirejea I was, I guess, in form 2. Ndo na unajua nilikuwa prefect shule. Sa una handle kesi mingi na unashangaa hizi ni gani. Lakini sasa unasikia, nilikuwa nasikilia mostly kwa ofisi. Hapo tu ndo nilikuwa nazisikilia na nashangaa tu ni nini actually nilienda nikasearch hiyo word, maana ya hiyo word kwa dictionary, ndo I was like, okay, kumbe inamaanisha hivi. Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Maybe mimi nimeongea sana na nimeuliza maswali mingi. Hebu sasa nipe time mama aulize kitu kwa sababu kuna yeye kitu ako eager kujua from the other side bana yenye hatujuangi.
Okay guys, okay. Habari zenu? Habari zenu tena. Haya. So, kulingana na vitu zenye Sabia anasema ni ukweli, ni ukweli iko hivyo. Because mi pia nimepitia high school and I was handling so many cases. Mi nilikuwa deputy president, unaona? So cases zilikuwa zinakuja mingi hadi Prince alikuwa ananiambia, "Eunice, come here." So that is my official name. So Prince ananiita ananiambia, a lot of girls tunasikia ma complaints ati kuna malesbian wasichana wanalala kwa kitanda moja, sijui nini, wengine sijui alifanyia mwenzake sijui nini, wengine sijui amepatwa sijui kwa choo sijui akifanya nini. So unajua mimi nilikuwa yule dem, I was very focused. Unajua rumors, mimi as the deputy president sikuwa in that position ati nimesikia rumors napeleka, no. Lazima ukuwe na proofs enough yenye wewe mwenyewe hutakuja kuingia kwa kesi bado. Unajua venye wanafunzi walikuwa na lawama. Ati mtu amefukuzwa home ati juu amesingiziwa ni lesbian ama sio lesbian. Ni wewe ndio sasa unablamiwa. Umefanya mwenzako ameenda home. Wallahi wewe maisha yako imefail. So unajua mimi nilikuwa naogopa vitu kama hizo. So mimi nilikuwa naachilia tu. Alafu hata ma prefects wengine walikuwaga hivyo, but walikuwa wanajaribu ku hold ile position yao, hawako wanataka ku lose their position. Hiyo respect hawako wanataka. Unajua sisi as long as wewe ni official na ulikuwa ukipatikana kwa makosa yenye uko nasty sijui ni lesbian nini, unakuwa demoted na unaibishwa kwa parade. Hapo kwa assembly unaibishwa
Hata kwetu.
vibaya sana, na unaambiwa you are demoted, shame on you. So unajua tu mko watu 1000 mazee unaangaliwa.
So walikuwa wanajaribu kuhold hiyo dignity yao. But venye time
SUBBY has something to say. Yeah.
Si hiyo tu venye anasema ni ukweli. We are demoted immediately. Na ilikuwa sisi tulikuwa tunaita naming and shaming. Mnaitwa mbele ya parade. Anyway niliitwa.
Uliitwa? So you were demoted.
MD. Pana, it was late for demotion. Mimi nilikuwa head girl wa shule.
So by election ingefanyika?
Waliniita, hapana.
Yeah.
Nilikuwa already sasa one week ilikuwa already cases ishaanza.
Yeah.
Hawa wanafunga kesho yake. The other classes wanafunga the next day.
Hata kazi ilikuwa imeisha.
Ah, kazi ilikuwa imeisha, hata nikidemotiwa it makes sense.
Eh. Yeah.
uzuri tumehepa manual work, so.
The whole year. Ah.
So nikuulize, SUBBY. Parents wako wanajua kuwa you are a girl who like girls?
Wanajua.
Wanajua? Wanakutake aje?
Mzazi ni mzazi.
Ehe.
Nitakuadvise tu.
Eh.
Nitakwambia hapana. Si ati wanakwambia endelea.
Ehe.
Watakwambia hapana, do this, do this. Wacha hivi, wacha hivi. But sasa ni wewe unajijua. Kama uwezi, uwezi. But si ati hawafanyi, mimi wacha, mzazi ni mzazi, atakuadvise venye inafaa. Oh no, ako tradition si hivi. Africanism si hivi ama nini nini. Lakini sasa ni wewe unajijua.
So what is your plan? Hii inaendelea hadi lini?
Infinity.
Kai! So you are planning to fail your parents because what they have been warning you, they have been telling.
I've not failed them. Mi sijawa fail.
Uh-huh. Uh-huh.
Nimewafail aje? Kusoma ninasoma. Everything performance nilipita. Other duties nini nini hakuna. Kuwa fail aje? Just to choose the person I want to be with. Hawezi nichagulia hiyo. Zingine sawa. Lakini hii moja haina, unajua haina haja niende nikae na mwanaume wa wenyewe and then I'm not happy in that marriage. Uko kwa marriage yenye umeenda kutesa mtoto wa wenyewe. Si ati umeenda unajua just to please someone. Hujaolewa ati you love that person. Umeolewa na yeye ku please your parents ama the society, but deep down unamuumiza hata yeye kwa sababu kuna vitu huwezi fanya willingly zenye yeye anataka. Sasa haina haja tu tusumbuane.
Lakini sasa unajua maybe by the time your parents are advising you, they're expecting something from you. Unajua na expect my grand children ama mko wengi, maybe mnaweza kuwa mko wengi kwenu.
Watapata. Hatuko wengi, mimi ndo msichana kwetu.
Ah, yeah.
Okay, maybe. Okay, sasa nikuulize, unajua mimi nakaa na Abe, unaona? Kuna zile role mi na play, unaona? Kwa relationship, unaona? Kama ningekuwa atuishi hapa town, ningekuwa ushago na niko na girlfriend, mi ningekuwa na play role, na prepare keja, anakuja, that's for a date, anakuja maybe anakuja sleepover, anarudi kwao, unaona? Sasa you are ready, uko kwenu. Let us take this example that uko kwenu huko nyumbani, unaona? Wewe una play role gani kwanza kwa hii relationship? Tuanzie hapo. Relationship yako na mtu wako. Na unajua unaenda kumpigia simu confirm kama ni ukweli. Yeah, kama yuko karibu bwana, lazima tu confirm na akuite baby tukiwa tunasikiza.
Hey.
Eh? Hiyo siko sawa. Sasa una play role gani kwa wewe na mtu wako?
Role. Kuna kwanga na okay, kuna roles but ni kama I'm the dominant one. Tuseme the dominant. Tuseme the head.
You are the controller.
Tuseme hivyo.
So wewe ndio unamuinvite anakuja sleepover kwenu ama mnapatana aje wakati hamko pamoja? Mnapatana aje? Ama kama ni kwenda kupatana kwa restaurant, nani analipia room?
Hatujaipatana kwa restaurant.
Mnapatana aje kwa msitu?
Kwa nyumba kwangu.
Oh, kwako. So yeye ndiye anakuja kama mwenye anaenda kwa boyfriend wake.
Si amekuja.
Na mna spend the night ama the
Si ndio? What else? Si amekuja, not everything is about. Si ni kukaa, ku have fun, kutembea, ku explore, ku walk around, dates.
having fun, there are so many things that you can do or many activities unaweza fanya to have fun. Hebu clarify for us. Kwa sababu saizi naweza toka hapa niwapeleke to have fun hapo nje kucheza game, football.
Kuna fun mingi, kucheza game, kutembea, kukula. Alafu mostly sisi tunapenda kukula. So ni kutembea tu, leo tunaamua nyama choma, kesho ni KFC, kesho ni wapi. Hiyo tu fun kidogo kidogo ya company, in short company.
Oh. Sasa nikuulize, na Hii place yenye tukifika kwa conjugal rights mnafanyaje?
Normal.
Kiaje noma aje? That's what I want to know.
Kwani the only difference ni the Mr. Dixon peke yake ndo hakuna. Hiyo tu. Peke yake.
And how can you be certified kama hakuna Mr.
The rest ni normal.
Dixon?
Hey.
How? Tell me.
Hey. Bora G-spot imefika. The rest ni sumu.
No, Subi, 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 Subi. There's something I'm not getting here. How can you reach the cheese bot kama hakuna Mr.
Ha.
Dixon?
Hey. Sikia huyu.
Ah, ah, mbona mnaniangalia? Tell me there is something yenye nafaa kujua hapo alona.
Trust me, hata kuna wenye wako na Mr. Dixon na bado hawafiki G-spot.
Kwenda.
100%.
Kwenda. Okay.
100%. Si mko nao, mbona wanatutafuta bado? Why are they still looking for us?
Do you want to say that mademu wanawatafuta nyinyi?
Yeah.
Mademu wanakutaka wewe?
Mtu ako na bibi, mtu ako na chali yake, unamwacha kwa nyumba. Aende huku kwanza ndio arudi. Juu mtoshelezi. Sasa fanyaje? G-spot inafikiwa vizuri sana. Was.
Nilikwambia enda nje. Sawa, enda tu nayo.
Haya.
Ngoja. Hapo kwa cheese pot. Ehe. So you mean that kuna mtu ako na girlfriend wake mahali, girlfriend anamwacha, anakukujia wewe umtosheleze kwanza ndiye arudi.
Not me, not necessarily me. Si lazima mimi, kwa watu.
Ehe. Ehe.
Unajua niko na friends, niko na friends wenye najua.
Aende kwa a lesbian girl. Ehe.
Saa unawapata tu.
Eh.
Nawaona some are just married. Mtu ameolewa kabisa.
Ehe.
Umeolewa na mwanaume.
Lakini anatoka kwa ndoa yake, anaenda huko kwingine.
So for you ladies, it's not for kuingizwa Mr. Dixon, ni kufikiwa kwa cheese pot. Is that what you, in a matter in relationship?